Rais mwenye uchu, Rais mstaafu Donald Trump ameendelea kutoa siri ya kambi ndani ya nchi ya Marekani ambayo inadaiwa kabisa kwa yale makombora anayoyamiliki kwa MK47 pamoja pia na SY2 ambazo zimekuwa na ubora kabisa wa kasi na hata wa kuleta maafa makubwa, huku akiweza kuzungumzia na katika ile nukuu yake kuhusiana na bendera mbili ambazo sasa hivi zipo kwenye mikono ya vita. Yaani hapa tunaiona bendera ya Iran pamoja na bendera ya Israel ambayo tayari zimeshaingia mikononi na tayari zimeshaanza kuvana, kila mmoja anarusha makombora kwa upande wake, ila yeye kama mwamba ambaye anaamini kabisa ipo siku atarudisha Marekani katika mkono wake Bwana Donald Trump, kwa sababu imefikia wakati pia amekuwa akidiriki kuweza kuwatupia madongo wakina Joe Biden pamoja pia na viongozi kadha kadha ambao wameweza kuishikilia sasa hivi kwa upande mwingine, yani nchi ya Marekani, huku pia na Kamala naye pia akiweza kupokea madongo kutoka kwa Donald Trump ambaye sasa hivi amekuwa na uchu wa madaraka wa kuweza kuitaka Marekani iwe mikononi mwake, na huku pia akiwa anaendelea kupata sifa kedekede kwa yale ambayo anaamiliki, kama nilivyoweza kukutajia na kuelezea kabisa kwamba sasa hivi silaha ambazo ziko ndani ya nchi ya Marekani ni silaha nzito ambazo bado zinaaminika kwamba hazijapata vizuizi vya anga ambavyo vinaweza vikazuia makombora hayo. Kwa hiyo ni swala ambalo sasa hivi inabidi pia hata kwa zile nchi mama ambazo zimekuwa zikiendelea kufanya utafiti wa kisayansi na teknolojia kuweza kupata vizuizi vya makombora hayo ambayo yamekuwa ni sehemu kubwa ya kuwa na kemikali ya kuleta maafa katika eneo husika. Hii ni Hatuboy Media, cha msingi tukutane kwenye comment.